Mimi nishakuchoka wewe mwanaume. Kila siku niambie mimi ndo nina matatizo. Ina maana wanawake ndo tunakuwaga na matatizo duniani hapa ya kuzaa au hata wewe mwenyewe unaweza ukawa mgumba, sio mimi tu. Upo baba? Kwa nini nikikwambia twende hospitali unagoma? Tumia dawa za mitishamba utaki. Kwa ajili gani utaki?
Ah, nimefahamu. Kumbe wewe ndo kiburi, kiburi sana. Yaani wewe mishakula vishoya vyangu humu na kupiga shoa mwenyewe mpaka unapiga kelele sometimes unaomba maji baridi alafu unataka kunisingizia mimi ndo mgonjwa. Wakati matatizo ndo ya kwako.
Ndio. Kwa hiyo hiyo mishenyento unaonipa ndo kutia mimba? Kushenyenta unaweza ukashenyenta na mimba unaweza usinipe. Umenielewa wewe mwanaume? Mimi ndo nishakwambia na mimi mwenyewe nimechoka vile vile na mimi mwenyewe natamani kuitwa mama. Umenielewa eh? Sio kama wewe umekaa tu humu kutwa unapuliza tu. Umenisikia wewe?
Ah. Kumbe wewe ndo kiburi, kiburi sana. Maana yake wewe umekopo kama punda ung'ombe bila kupigwa uende. Yaani ushazoea kupigwa au sio? Oya wewe. Ujue utakuja kunipa kesi ujue katika mazingira fulani masepelepete fulani, mimi sioni hasara kutoka hapa kurudi tena jela. Kawaida tu kwa wapumbavu kama nyie.
Sasa unatakiwa utembee kiswaga kidogo, unaona? Unashika hivi.
Hivi.
Yeah, alafu
Ah.
kama utaki, hii inaitwa Black American style.
Black American style.
Yeah.
Ui.
Sasa unajua huko mimi pia nilikuwa naimba. Mimi swaga zangu si mademu, mandinga. My father owned a ndinga.
We.
Alafu sasa nilikuwa naimba, yani naimba kweli kweli. Hebu sikia.
Usiniambie basi, imba kidogo nipe radha mie mwenzio.
Sawa, wewe sema star wa mchongo.
Haina noma, star wa mchongo. Nipe.
Let's go. Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Yo, nikatiza kitaa, mademu wananita, nisipoitika basi wanasita, yani mpaka we.
Sikiliza hiyo sasa. Chukua hiyo. Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Basi nipe era hata 5,000 au una era?
Basi nipe hela hata 5,000. Mbona swala la hela kama uko serious binamu?
Ndio mimi nipo serious star. Nigaie hiyo 5,000 mshikaji wangu vipi sasa?
Sawa, mimi ninazo hela. Tuzetu kwa Mangi kwanza. Tuzetu kwa Mangi kwanza. Twende kwa Mangi.
Huyo tena kaanza. Samahani kidogo, sema.
Habari yako Mazonge?
Nzuri, sema shida yako.
Kaka, habari yako? Vipi, ni mgeni?
Mgeni vipi kwa unamtaka au?
Ah. Basi nisizunguke sana Mazonge. Mimi nadhani naelewa kila kitu kwamba mimi nakupenda. Moyo wangu nafikia mahali unavuja damu kwa sababu yako mama. Kuna muda hadi mimi Mazonge nashindwa kufanya ibada kwa moyo mmoja kwa sababu yako mama. Huko moyoni hamna nafasi sehemu nyingine ya kuhifadhi hata kitu chochote mama. Naomba unipe nafasi basi.
Kama moyo wako unavuja damu mimi nikusaidie nini? Yaani hata ukivuja hadi sehemu za siri hizo damu miezi ni uso upo. Uvuje hadi masikioni na kuangalia tu hapo.
Mazonge, shida ni nini? Yaani mimi ndo wale ambao tuliosadikika kwamba tutakuja kwenye vitabu vitakatifu ndo mimi. Na mimi ndo yule mume bora ambao kila siku naomba kwa Mungu. Upewe mume bora ndo mimi mama hapa.
Alokuambia mimi nataka mume bora nani? Ulishakuona nimeenda kanisani au msikitini kumwomba Mungu naomba nisaidie mume bora mimi au? Mimi namuomba Mungu kila siku nipate mume mwenye hela. Mwangalie kama huyu mwenzio katoka huko Amerika anawaka na nakshi nakshi eh? Ningempata kidogo at least kama huyu kazini yangu. Je, ningekuwa na mpenzi wangu usingeniharibia hapa leo baba yangu? Tena ningekufundisha adabu, ningekufunda kama kwani hujafundwa. Hey.
Sio kwamba kuniona niko hivyo kadhani labda ndo sitakuwa na hela. Hela sawa sina sasa hivi, ila na mpango wa kuzipata. Tofauti kuna wengine wanakuwa hawana hela na hawana mpango kabisa wa kuzipata. Ila mimi na mpango. Mjomba wangu juzi alinipigia simu akaniambia anataka nitumie hela nianzishe genge la kuuza uyoga pale juu. Kwa hiyo tutakuwa na hela Mazonge. Mimi nitapendeza, nitawakawaka.
We baba we. Unajua hii bei ya nguo au unajua hizi nguo kanunua nani? Kanunua mwanaume mwenzio. Kwa tafuta hela uje kununua afu uzishike upo. Kaa mbali na mimi.
Mazonge umekuwa mkali vikani kumbatia transformer mama.
Wewe nitakutia mwizi siku nyingine.
Naomba nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio mama. Mazonge.
Koma.
Kaka samahani. Nampenda Mazonge kaka. Fadhali una moyo wa huruma.
Wewe ni Mswahili au ni Mchina? Mbona kama unaongea Kiswahili alafu unaonekana sura ya Kichina?
Mimi ni Mchina, sema niko Bongo muda mrefu.
Ah. Sasa sikiliza. Sio hata nianze na kipi. Cha kwanza, siku hizi watu wanataka vitu viwili, swaga ama pesa. Sasa wewe vyote huna. Tafuta nguo nzuri nzuri kwanza, upendeze, alafu nitafute. Sawa?
Unasema kweli?
Pendeza, ma bling bling, alafu nitafute. Sawa?
Sawa. Taniazima hii.
Ah.
Naomba hela.
Kazi ni vipi?
Amechukua simu yangu yule jamaa. Ah, Mungu wangu jamani. Ah, shit. What the fuck? To nini sasa? Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kuja huku. Nilijua haya. Ah.
Wewe vipi tena?
Mungu kanipiga.
Amekupiga? Kisa ni nini? Haiwezi kuwa kweli. Yaani hukumfanya chochote na akupige. Lazima kutoka kuna kitu hapo.
Mimi sijamfanya kitu.
Sasa sijui nakusaidiaje sasa hivi. Yaani yuko nyumbani?
Yeah.
Lazima kutoka na kitu hapo. Sasa hem, twende. Bwana vipi?
Fresh.
Sawa. Sasa kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa, naomba uniambie ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia hatua kumpiga mdogo wako kiasi hiki?
Kwa hiyo unaniuliza au unanifokea? Labda nikuulize na wewe.
Nimekuja kukuuliza, nimekuja kwa amani sana. Kwa hiyo ningependa unijibu kwa amani kama ninavyotaka mimi. Kwamba imekuwaje mpaka imefikia hatua kumpiga mtoto wa kike kiasi hiki?
Ah.
Sikutegemea mwanaume uliyekamilika kuchukua jukumu la kumpiga mwanamke.
Sasa kama anazingua katika maspelepente mazingira fulani nisimkili. Mimi nambomoa tu, baridi tu. Na ndio maana nikambomoa.
Sikiliza nikwambie bwana. Huyu binti alikuwa anakula milioni 3 yote. Sawa? Na mahitaji yake yote muhimu alikuwa anayapata. Sasa kumwoa kwako isiwe sababu ya wewe kumfanya ngoma hapa ndani. Unaelewa? Kwa hiyo kama kuna vitu anakosea, ni heri ukamwelekeza. Akishindwa kuelewa, mrudishe nyumbani, hajaua.
Sasa kama anazingua katika maspelepente mazingira fulani nisimkili. Mimi nambomoa tu, baridi tu. Na ndio maana nikambomoa.
Sasa hiyo sio solution. Unaelewa? Huyu binti ulikuja nyumbani ukamuoa, ukamkunjia goti mwenyewe. Kwa kupenda mwenyewe, hukulazimisha na mtu. Sawa? Kwa hiyo kama anashindwa kukuzalia, utakuwa utafute njia madhubuti ya kuweza kufix matatizo kama hayo. Kuna vituo vya afya vimewekwa kwa ajili hiyo.
Hataki.
Umeona? Ina maana wewe mwenyewe ndio mkosaji. Ilibidi umchukue mwanamke wako muende katika vituo vya afya kwenda kuangalia shida ni kitu gani, lakini sio kuchukua jukumu la kumpiga mtoto. Sawa? Huyu alikuwa anakula milioni 3 cha kwambia, haupasi kunyanyua mkono wako kumpiga huyu.
Wewe mbona kama chopa Tanga mazungumzo yako kwanza inakuaje masuala fulani? Asa masuala tena tuanze kwa waganga, kwa madaktari, wapi na wapi masuala ya ushirikina. Mimi vishoya tu, nakwambia ukweli. Mimi kila vishoya fresh, anisogelei mchawi wala daktari. Siumi malaria wala sijui UTI, baridi vyote. Sasa unataka kuanza kuniambia hospitali nafuata nini?
Nisikilize bwana. Unatakiwa kutumia akili. Sawa? Mimi nimemleta huyu kama mkeo, hukumpa talaka huyu. Kwa hiyo kaa naye chini, muangalie namna gani mnaweza mkafiksi. Nyinyi sio wa kufikia hatua hii kuanza kupigana pigana kudhalilishana mbele za watu bwana. Angalia namna ya kufix matatizo. Wewe ni mwanaume. Sawa? Niliamini kabisa kwamba nakuozesha wewe utakuwa unaweza kumlinda mwanamke, lakini wewe ndio wa kwanza kuvunja amani yake. Kwa nini lakini sasa?
Sikiliza mwamu. Wewe unatumia akili ila mimi natumia bange. Yaani baridi akizingua nakata nafunua. Sikiliza, kama mazingira fulani fresh ndani kachukue sufuria upike ugali tule, maisha yaendelee.
Utafute watoto. Kama unaona nini, chukua na kakako, baridi tu, msela anaishi. Msela aishi na nyau wala na ngedere. Msela anaishi vyovyote vile.
Mama, kaa na mumeo, malizeni shida iliyokuwepo, sawa? Sitegemei tena kuona shida kama inatokea katika maisha yenu. Umempenda mwenyewe, ishi naye. Mimi naenda bwana.
Baridi, wewe sangalaki manailoni. Kwa hiyo naona umeenda kunichukulia bunduki, si ndio?
Kazi.
Wewe kazi ni vipi babu, mbona unakuwa laini laini kama mwanamke unazingua sasa?
Sasa nimeregea vipi? Pale mimi nilitaka kumkimbiza lakini akatoka mabio. Sasa mimi naanzaje kumkimbiza? Nawezaje mimi kumkimbiza?
Mimi sijapata simu mshikaji wangu, unasema kabisa.
Nawezaje mimi kumkimbiza? Kwa hiyo hujaipata?
Endelea kusema hivyo hivyo, simu mimi nishaikosa, hakuna cha kufanya hapa.
Sasa ndo vipi hivyo? Ndo nini sasa? Ndo nini? Mimi ndo maana sitaki kuja humu mitaa yenu huku. Na nilimwambia kwa asilete huku, asilete huku. Mimi sitaki kukaa huku.
Ulitumwa uje bwana wewe, unamlaumu nani hapa? Tujichenge nyumbani, hakuna cha kufanya.
Bei, hivi ninavyovisikia kuhusu ndugu zako ni kweli?
Vitu gani ambavyo wewe unavisikia?
Ni kweli wewe unataka kumuua ndugu yako?
Wewe amekupa nani hizo taarifa?
Kuhusu nimejuaje, nimefahamu vipi au nimepata wapi, hivyo havina umuhimu kwako kwa sasa. Nataka unijibu tu. Kweli unataka kumuua ndugu yako?
Ndiyo kweli. Vipi? Unataka kunipeleka polisi kwa kesi ya mauaji au?
Hivi kwa nini usielewane na kukaa chini na ndugu zako? Ile ni familia yako, mnatakiwa muwe sawa na sio kuwa na tofauti tofauti kati yenu. Leo kesho umepata matatizo, wao ndo wakukusaidia wewe.
Nimekuthamini sana, na hii yote kwa sababu nakupenda sana, na ndio maana nimeamua kukuchukua kuishi na wewe hapa, kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye raha. Lakini kitu kimoja tu ambacho wewe hutakiwi kukifanya, hutakiwi kabisa kuingilia maisha ya familia yangu. Yaani chochote unachokiona katika familia yangu kwa sasa hutakiwi kuingilia, kwa sababu wewe sio mke wangu, sijakuoa. Hapa tumehifadhiana tu, tumestiriana mimi na wewe. Huenda labda kidogo nitakapokuja kukuoa unaweza ukawa na nguvu kidogo. Alafu huwezi jua mimi kiasi gani naumia, kwa nini naamua kutaka kufanya hivyo. Kwa achana nalo hili jambo.
Nina umuhimu wa kukuuliza juu ya familia yako. Tunalala shuka moja, tunaamka pamoja. Ukiumwa najua, ukiwa mzima najua. Yaani mimi ni zaidi ya mwanamke kwako, ni kama mke. Lazima nijue hivyo.
Kwa nini nimekataa kama silali na wewe? Kwa nini nimekataa kama mimi na wewe tumetoka mbali? Nimekataa yoyote? Sijakataa. Lakini nimekwambia achana na familia yangu. Achana na familia yangu. Alafu achana na familia yangu. Usije ukajaribu kuingilia, kwa sababu nitakuja nitakuchanganya na wewe. Utasababisha nihamishe chuki kule nikuletee kwako. Tena iwe mwanzo iwe mwisho leo. Sihitaji tena ushauri wako. Mimi ndo mwanaume humu. Na mimi kila ninachokifanya najua nafanya hichi kizuri hichi kibaya. Wewe halikuhusu hata moja. Nikiua nimeua mimi mdogo wangu. Nikienda jela nimeenda mimi jela, sio wewe. Epi, utaniona mbaya. Nadhani unanijua vizuri.
Yaani kwa sasa hivi sijali chochote.
Nimemaliza.
Kwa hiyo ndio hivyo shughuli yangu. Mimi nishachoka kupigwa na yule mwanaume. Yaani kila siku nikipigwa na swala ni moja tu.
Na mimi nishaenda zahanati zaidi ya mara 3. Mpaka huko nimekutana na madokta wakubwa. Wananiambia mimi sina shida. Ila nikimwambia mume wangu anafanya kazi ya kunipiga kila siku, yani mpaka nimechoka kwa kweli.
Mimi ninachokushauri shoga yangu, ili jambo usilichukulia hasira. Nenda nalo taratibu. Yule si ana ndugu zake? Nenda kwao, kawashirikisha ndugu zake. Nenda shoga yangu, kwa sababu ukinyamaza kimya yanakurudia kama hivyo, unaonekana wewe kuzaa uzai, kumbe tatizo nalo yeye. Nenda.
Yaani hapo Queen ndo nitakie mema kabisa. Akisikia nimetoa mguu wangu nyumbani nimeenda kwao, atanipiga mpaka aniue. Maana hataki kabisa majambo yake kumshirikisha mtu mwingine.
Asa unaogopa nini shoga yangu? Wewe nenda, jiamini shoga yangu. Unajua ukisema uzubae, mficha malazi kifo umuumbua shoga yangu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Acha nikafanyie kazi maamuzi yako.
Sawa udugu wangu.
Sasa hapo ndo wapi?
Oya wewe tulia, acha mapepe. Kaa kwa kutulia. Oya Mwashinge. Oya Mwashinge babu.
Wa, huyu nani umeleta huyu?
Huyu ndugu yangu mshikaji wangu. Sema tulikuwa pale dukani kwa Mangi tunachukua bidhaa, sema ndio hivyo kuna mchizi katokea kamtia bao kachukua simu. Yaani kachukua simu kiboya, yani hata sielewi mwenyewe. Kwa hiyo nataka support mwanangu, sio hata nampataje, afu simu nimemkimbiza nimekosa. Sio mtoto mwenyewe mlaini laini huyu. Yaani hata kujitetea kashindwa hapo alipo, si unamuona? Katoka huko.
Sikiliza bwana binamu. Kwanza mimi sio mlaini. Blaza, mimi sio mlaini hata kidogo. Mimi ni mtu ngangari. Lakini yule jamaa alikuja akaikopoa sha! Yaani ile fast sasa nikashindwa kumkimbiza. Lakini kama ningempata, ningempasua sana.
Ah, huyu anaitwa Kishandu. Karibu town. Welcome Tanzania, welcome Dar es Salaam. Sikia sasa, mimi nakusaidia hapo. Sema mwenyewe ujisaidie.
Ndio nijisaidie vipi sasa?
Chai 12 hapo tufanye kazi sasa.
Ah, mwanangu acha mizinguo babu.
Ngoja.
12?
Oya 10 10 2, yani 20,000. Sema mwanangu acha kuzingua mwanangu, hiyo kubwa. Punguza kidogo hapo. Wewe familia unajua.
Hayo mapepe unajua naleta. Afu hizi kazi zenyewe unaelewa. Tushafanya kazi nyingi, hii sio ya kwanza ujue. Zingatieni hilo nililowapangilia sasa. Oa, mdogo. Zingatia hilo sasa mimi nifanye kazi. Mule si kuna mambo yako ya muhimu mule. Mimi chapo kwa nafanya kazi hiyo fresh.
Sasa sikiliza brother. Hebu tusaidie kuipata hiyo simu. Ikishapatikana mimi nitakugea hela kwa sababu mimi pesa ninazo, ila hapa sina. Lakini pesa ninazo.
Wajambia upepo huyu.
Support mimi si mwanangu sana, huyu ndugu yangu mimi, yani ndugu yangu damu, sema ndio hivyo ameleta mawenge.
Sikilize. Mimi wewe mshikaji wangu mimi siwezi kukutupa, au sio?
Ndio hivyo bana.
Sema sikia, mimi na shida na hizo 12. Nyie kazingatieni hapo afu mkipata ile fresh njooni hapa.
Kona ni kazi ya mwanangu.
Zingatia hilo, acha mawenge.
Baridi. Fanya hivyo.